Mimi kwa maana ya mashirika yaliyoko ndani ya nchi yetu. La kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais. Amekuwa mstari wa mbele sana kwenye kusaidia kusimama kwenye haya mashirika ya umma kwa kutoa maelekezo mbalimbali. Lakini pili nimpongeze msajili wa hazina wa sasa ndugu yetu Nehemia Kyando Mchechu. Amefanya kazi kubwa sana na kazi ambayo kwa kweli hadi sasa sisi ambao tunafuatilia utendaji wa mashirika ya umma kwenye taifa letu tunaona kabisa akiwa ametutendea haki wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaanza kwa kurejea maneno ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alipokuwa anazungumza na mashirika ya umma na watendaji wake. Alisema hivi: kwenye mageuzi haya Mchechu na waziri wa fedha huwezi ukiona wakisifiwa hata siku moja. Siku zote waziri wa fedha analaaniwa. Kwa hiyo na wewe Mchechu utalaaniwa tu hapa. Na nyingine zitakuja personal, nyingine zitakuja kikazi, lakini hii ndiyo kazi niliyokupa, simama na uifanye. Maneno haya ya Mheshimiwa Rais ni maneno ya kiujasiri kwamba unapoenda kufanya revolution, unapoenda kufanya mapinduzi, unapoenda kufanya reform, sio jambo rahisi, sio kila mtu mmoja anaweza akapendeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma kwenye ripoti za serikali za utendaji wa mashirika ya umma, kuna mambo mengi yameongelewa humu ndani, lakini moja ya vitu ambavyo vinasikitisha Mheshimiwa Mwenyekiti ni changamoto ambazo zinasababisha utendaji wa mashirika ya umma kuwa hafifu. Moja ya changamoto ambazo wanazizungumza wanasema ni non productive asset, kwamba unakuwepo na kiwango kikubwa cha mitaji lakini ambayo haiwezi kuwa na uzalishaji. Lakini cha pili wanazungumza kwamba mashirika kushindwa kutumia fursa, lakini wanazungumza pia ukosekanifu wa mitaji na wanaongelea kuhusu swala la hasara. Zaidi ya miaka mitatu unakuta shirika linapata hasara ndani ya miaka mitatu kwenye taifa letu yanazipata. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa mimi kama mbunge nina kazi ya kushauri, na kwa niaba ya wananchi wa Makete ninaomba nishauri. Cha kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, ili tuwe na mashirika ya umma ambayo yanafanya kazi, yanafanya uzalishaji na tunaiona faida na yanatoa gawio kwenye serikali, licha kwamba sio mashirika yote ni business oriented, mengine ni mashirika yanayotoa huduma, lakini kwenye swala la ufanisi kwenye taifa letu kuna mambo kadhaa lazima tuyaangalie ambayo naungana pamoja na kamati ambayo wameyazungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza ambalo ninalishauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni upatikanaji wa watendaji wa mashirika ya umma kwenye taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa upatikanaji wa watendaji, mtendaji ndio injini ya taasisi ya shirika la umma. Kwa sababu gani Mheshimiwa Mwenyekiti? Vikao vya bodi vinaweza vikakaa mara mbili kwa mwaka, lakini karibia mwaka mzima anayeshughulika na shirika ni mtendaji wa shirika husika na watumishi wake. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa ninashauri serikali kwa nia njema tu, tukiangalia sasa jinsi ambavyo ufanisi kwenye mashirika mengine umekuwa ukifanyika, mathalani kwenye mataifa mengine yaliyoko karibu kama Rwanda, jinsi ambavyo wanapata watendaji kwenye mashirika yao ya umma. Lakini pili, kwa dunia ya sasa jinsi ambavyo watendaji kwenye mashirika ya umma wanapatikana, lazima kuwe na ushindani. Competitive merit recruitment lazima iwepo kwenye mashirika yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa mfano ulio hai. Sisi kama wabunge tumeona WHO, shirika la afya duniani, ili kupata mtendaji wa shirika la afya barani Afrika, kwa maana ya kwenye zona ya Afrika, waliweka ushindani na ndugu yetu Faustin Ndugulile alienda kushinda. Hasa hii ni nini? Hii inamweka burden, inampa mzigo Faustin kuhakikisha kwamba anaenda kukifanya kile kitu ambacho kwa na maono yake kutoka kwenye kichwa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapokuwa na watendaji ambao mpatikanaji wao muda mwingine wameteuliwa, na sikatai sana kwenye uteuzi, lakini ni lazima tuone kwamba tuende kwa mbadala mwingine. Tumeshateua sana hawa watendaji, tumeona mashirika yetu performance yake imekuwa katika namna gani. Sasa tuende kwenye mlango mwingine kwa maksudi, ili tuone ufanisi wao unakuwaje. Kwa kuweka ushindani, tunampata mkurugenzi wa shirika fulani kwa kucompete, kwa kuangalia CV. Tuna Watanzania wengi wana uwezo, wanauelewa, ambao wanaweza kuwa wana msaada mkubwa kwenye taifa letu kwenye kuhakikisha kwamba haya mashirika yanafanya kazi vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jambo muhimu sana kama taifa. Tukiendelea kulifumbia macho, tutabaki kwenye sababu inawezekaneje kwenye TTCL wanasema Wanashirika linasuasua ni kwa sababu limeshindwa kutumia fursa. Yaani shirika linashindwa kutumia fursa. Una mtendaji ambaye unategemea aka utilize fursa zilizopo, lakini sisi tunapewa sababu ndani ya bunge kwamba wameshindwa kutumia fursa. Hili ni jambo ni kwamba kuna umuhimu wa kupata watu ambao ni expert wa haya mambo kwenye hususan kwenye mashirika ya umma, ili mashirika ya umma yetu yawe na tija na Watanzania ambao ni washindani na wana uwezo wa kusimamia mambo haya wakaweza kupata nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni kwenye wenyeviti wa bodi, na nashukuru yamezungumzwa. Wenyeviti wa bodi wetu na wengine wabunge wamechangia. Ni muhimu sana kuangalia wenyeviti wa bodi wetu, isiwe qualification ya kwamba amestaafu akapata sehemu ya kupumzikia. Hii haiwezi kuwa ni kitu cha tija sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenyekiti wa bodi ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye uendeshaji wa shirika la umma. Kwa hiyo ni muhimu sana wenyeviti wa bodi muda mwingine wao ni watu ambao ni ma-expert pia kwenye hicho kitu ambacho anaenda kukisimamia. Lakini pia plus wajumbe wake, wajumbe wanapatikana katika mazingira yapi? Tuwe na wajumbe ambao wana msaada kwenye shirika, sio sehemu ya kwenda kupata fursa ya kufanya kazi, lakini pia kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kwa hiyo ni muhimu sana wenyeviti wa bodi, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakawa ni wenyeviti ambao wana faida kwa taifa, wana mawazo mbadala kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shirika linaendelea na inasonga mbele. Na hii kwenye wenyeviti wa bodi ni muhimu sana pia msajili wa hazina ambaye ana dhamana kusimamia mashirika ya umma kujua bodi ipi inakaribia ku expire ili waanze kutafuta wajumbe wengine. Haiwezekani shirika la umma likakaa miaka 10, miaka 5 halina bodi, na unategemea hilo shirika la umma likawa limeleta matunda na ikaleta tija. Kwa hiyo ni muhimu sana Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kama mbunge ninalishauri hilo. Jambo lingine, lazima kuwepo na performance contract. Performance contract kwenye utendaji wa kazi. Mtu ameteuliwa hajapewa KPIs, kwa maana kwamba zile indicators za utendaji kazi hajapewa. Yeye anajifanyia kazi anavyojisikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana kuwa na performance contract. Bwana, ukifanya 1 2 3 kwenye shirika hili, tunategemea tutaendelea kuwa na wewe. Usipofanya tunakuondoa. Haiwezekani shirika limeleta hasara kwa miaka 3 na unakuta kwamba bado mtu anaendelea kuwa yule kwamba ni mkurugenzi na watumishi wanaendelea kuwa ni wale wale, na sisi tunaona ni sawa na taifa linaona ni sawa kwamba huyu mtu analeta ripoti ya kufeli kwa miaka 3 na bado anaendelea kusimamia shirika la umma. Kwa mimi kama mbunge ninashauri ni vyema sana Mheshimiwa Mwenyekiti kuwa na watu ambao wanapewa performance contract ya utendaji kwa maana ya key performance indicators, ili waweze kutuletea majibu ya kile ambacho tunaona ni tatizo. Haiwezekani shirika linaambiwa kwamba lina changamoto ya mtaji wakati kuna fursa ya kwenda kukopa. Haiwezekani shirika lina